Yes, my people, good afternoon, good evening, good morning. It all depend unatuwatch ukiwa maeneo gani. Mimi niko maeneo ya studio A. That is camera na nasukuma na ng'ang'ana kabisa, hata maneno ikiwa ngumu, ikiwa ngumu venye iko sahi. But guys, I'm just here guys to update you. Mimi niko salama na kila kitu iko sawa na tuna hope for the best my people. Bado mkiangalia juzi nimekuwa pale live stream, nilikuwa ni live pale nikaongea na mafans na nikaweza kuupdate ya kwamba Mr. Ndollo na Elvis wako ndani na wale watu ambao waliweza kusupport na maombi tuna appreciate, wale waliweza kusupport na pesa we appreciate guys. Aha. Kunywa tu maji kidogo juu hii hewa inataka unakaa unakunywa tu maji. So guys, kuna wale waliweza kusupport na something and we appreciate so much because of that. Yeah, so guys, vile tuliweza kupata pale tulipata 25,000 na target yetu ilikuwa ni 105,000 that is. So guys, kidogo tu hello. Hey. So guys, huyo ni yule mtu ambaye nitawaambia tu sahi anapiga simu. So my people, vile niliweza kueleza pale tuliweza kupata 25,000, so ikakuwa Mr. Ndollo Elvis hawezi toka ndani because hatukuweza kufikisha the target, because the target ilikuwa ni how much? Ilikuwa ni 10,000. Ilikuwa 45,000 plus 65,000, so ilikuwa inakuja 110 minus 25,000 inakuwa 85K. So guys, kulingana na vile maneno iko, I know you understand my people, economy ni baya, we appreciate that, na pia hatuwezi tukakuwa tunasema ni kuzuri na ni kubaya. Yeah, tuna hope nyinyi ambao mliweza kusupport, may God bless you. Wale ambao hamkuweza kusupport kwa sababu ya kukosa, may Mungu akusaidie next time, usikose kitu ya kusupport. Yeah. So guys, mi nataka niende nitoe akina Ndollo, na kuna kitu ilikuja kwa mind na nikaona ni poa niweze kufanya hivyo. Venye pesa ilikosekana, I had to do what? Kidogo tu naona anapiga piga. Hello. Hey. Hey. Okay. Ndureke nguhurire rucio. Ah, nguhurire mathaa mangĩ man. Ndĩ set. Na hebu nitumie message. So my people, as I was telling you, mambo iko sawa, mambo iko namna mzuri. So kakuja kitu kwa akili yangu nikaona kuliko hawa watu wateseke, hakuna haja wateseke. So nikarudi pale station, pale cell, Ni prison. Nikaenda pale prison na nikaongea na wale watu, wakaniambia kwamba niende nitafute pesa. Sasa tafuta pesa niende nijaze huko na watakuwa released kama nataka waweze kukesia wakiwa nje. So guys, mimi nikawauliza kama wanaweza nipea ile nafasi niweze kuongea na this man called Ndollo na Elvis. Nikauliza Elvis alikuwa amejiwekea ngapi? Elvis akaniambia alikuwa ameweka 10,000. Alikuwa ameweka 10,000. Ndollo akaniambia yeye alikuwa na 5,000. Yeah. So ikakuwa like balance yenye ilikuwa imebaki ni 70,000. So nikaambia Ndollo, I remember one day kuna hii time niliweza kukusupport pale na ukaweza kubuy nduthi, na hiyo nduthi kama bado umemaliza kulipa loan. Yeye akaniambia hajamalizia na anaweza fanya nini, anaweza taka tupate hiyo pesa hata kama ni kuuza hiyo nduthi. So nikamwambia because hujamalizia na una, I think huna logbook, lakini ako na ile agreement yenye watu huandikania. By the way, iko hapa, that's agreement. So hajamaliza kulipa hiyo loan ya nduthi na but agreement iko hapa. So nikamwambia I will try to nione kama kuna vile unaweza nieleza pahali iko, niende pale kwa hawa watu wa Sairoko niongee na wao.
Kama kuna mmoja nimepigia simu na akaniambia kama ni nduthi ya loan, bora tu akuwe na hiyo agreement yenye waliandikania, yeye anaweza mpea pesa, ndio sasa akitoka tukuje tujue venye tutapata zile pesa, si ndio? Najua hakuna haja mtu ateseke ndani, nduthi iko pale haendeshi, better twende tupeane ile nduthi tupewe pesa. Juu nimeambia huyo mtu wa Sairoko, si ati ni nduthi tunakuja tubebe, ti logbook tunakuletea nduthi ukae nayo, utupe a period of time. Sijui kama watu wata agree na mimi, but according to me, my people, that is it. Hiyo ndo nilifikiria na nikaona itatusaidia sana manze, kwa sababu kuna pahali inafikanga unaona freedom, Freedom ni ya maana sana. Hakuna kitu best kama amani. Ujue sasa hawa watu wakiwa pale station, wakiwa pale prison, hawana amani kabisa. So guys, mi naomba tu mniruhusu nifanye hivyo because I don't have anything I can do. So ndio niki ule kama atanipea, hata kama atanipea hii 70,000, mi najua atanipea kwa sababu nduthi ni mpya bado, na hiyo nduthi saa hizi ziko na pesa mingi, na ujue wanafanyaga maybe vile anaweza uza hii nduthi for maybe 100K, atakuwa amepata that is 30,000. So nikaona that will be the best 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 idea, ndio wale watu watoke pale ndani, because mimi naelewa mifuko yenu ni baya, na kama bado utakuwa hapo my fans, na uone hii pesa unaweza tu support tuweze kupata, mimi naweza kuambia tu support tuweze kuipata, tu support. Lakini kama saa hii ukiangalia venye economy ni baya, wacha tupeane nduthi. Ikiwa pale Doro atakuja akiwa nje, tunaweza hata ingia live kila siku na tuweze kurudisha zile pesa na tuende tupatie ule na ndio aweze kutupatia nduthi yetu, si ndio? So my people, ni akili tu kufikiria kuona venye these people they will feel good, man. So guys, wacha niende. Nilikuwa nimeongea na caretaker ndio nikitoa hizi vitu nikamwambia akuje anifungulie nitoe hiyo nduthi, na Doro alikuwa amenipea funguo, so saa hii niko na hizo funguo na niko na So guys, wacha nifanye nini? Let me go to the place where Mr. Doro stays, niweze kuchukua hiyo nduthi, na nikiweza kuichukua, my people, si mnajua kama kawaida I have to update you accordingly manze, hata hao watu waweze kukuja kutusalimia, si ndio? Yes my people, don't forget pia yesterday I managed ule wa OCS akinitesa, nilimanage kufanya nini? Nilimanage kufanya nini? Nilimanage kuchukua simu yake, na vile niliweza kuchukua simu yake vile niliweza kuchukua simu yake nikafanya nini? Vile niliweza kuchukua simu yake my people, niko nayo hata hapa, nitaisanitize. Nimekuwa nayo sijaweza kusanitize because pia nilikuwa na stress kidogo, but mambo nitasanitize at least hata Doro akikuja, because hii Freddy nampigia simu yake hachukui, nampigia inaingia anakata, ananiandikia message ananiambia saa hii hawezi patikana nini, but I'm hoping kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Yeah, so my people, mambo iko namna hiyo. We are going to update you accordingly. Tukiweza. Na mimi nawaambia my people, don't forget to support us. Don't forget to support this mission, kwa sababu hii kitu inakuwa gumu kila saa, kila time, but we are hoping for the best. So my people, niko na driver hapa, ni yeye nitaachia hii, nichukue nduthi tuende kwa watu wa second hand. Tukishaenda hapo kwa watu wa second hand, we do the necessary, si ndio? Yeah, so guys, that is it. Sina mengi basi ya kueleza kwa sasa, ila tu niseme niko na mtu ako hapa amesema asirekodiwe, ambaye atakuwa ni driver wangu, na akiwa driver wangu nitajua venye nitafanya. Yeah, so guys, mambo iko namna hiyo, and we are hoping for the best. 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 So guys, mkiangalia pale nduthi iko pale. So director, I think ishatolewa nje, si ndio? Ishatolewa nje. Then my driver, utachukua hii nini? Utachukua hii nduthi, nini gari? Si director mtakuja naye, si ndio? Yeah, Mr. Champe.
Chunge kamera, sawa. Ndio leo kuna mambo mengi sana. So guys, kulingana na vile maneno iko, itabidi tufanye 1 2, tufanye what? Nitango tufanye 1 2 1 2 1 2. So driver, thank you so much kwa kukam na funguo ndizo hizi. Sijui kama caretaker ameweka funguo pale. Director, tuangalie kama ameweka. Acha tuone kama ameweka. So guys, this around the place whereby nilikuwa nimeambia caretaker iweke, na nikiangalia naona ni kama ameiweka. So guys, itabidi ni oh, caretaker. Asante sana bwana. Thank you. Okay. Sawa, thank you. So guys, driver, twende. So huyo ni caretaker alikuwa amenitolea. Acha nione kama tutaenda tufanye 1 2 na ndio tuweze kupata hiyo pesa so that we can atoa hao watu ndani, si ndio? We are hoping for the best na tuna hope kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa, Kila kitu itakuwa sawa. Naitangwa Duthi ya Mr. Ndollo. Haina shida. Mungu ni anajua ni kwa nini ikuwe hivi, si ndio? So guys, sijui kama nitaweza kuendesha. It's been a long time, man. Since ni ai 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 guy. Ai, hii ufupi bwana. Taweza kuendesha. We, ina ufupi director bwana, mimi nanikalia. Utaendesha? Mimi ni kafupi. Kafupi kanono. Eh? Mimi ni kafupi kano? Ni kafupi kanono. Eh? Acha niweke mic vizuri. So guys, tabidi nimeenda. Nikianguka bana. Sawa. Driver sawa sawa. Nifuate nyuma. So guys, iko na cut out. Finya hapo utaiona. So guys, mambo iko namna hiyo. Director, na usimulike kila place. Usimulike kila place. Mtu humulika driver kidogo anaonekana.
Lazima tuandamane hivi kwa
So guys, tabidi nimepigia huyu mtu wa nini wa second hand. So guys,
Niambia akitoka.
nataka nipigie huyo mtu wa second hand. Jue ako wapi. Jue lazima nijue. Jue ako wapi. So that kila kitu inaweza kuwa sawa, si ndio? So let me call huyu mtu wa Second hand. Anakuanga hii area nimeweka studio and I think atakuwa sawa. So guys, we are hoping for the best, si ndio? Yeye napigia tuone kama atatupea loan. So guys, ni kama nitasonga pale, naona kuna gari inasubua hapa. Niko.
Hello.
Hello sir.
Hello.
Eh,
Uh-huh.
ni mimi tulikuwa tumeongea na wewe.
Eh,
Uko wapi bwana?
kuja hapa mbele kabisa.
Au nikuja hapo mbele kabisa.
Au kuna barabara tatani hapo kuna utanipata hapa mbele.
Fanya aje? Si unitumie location tafadhali.
Sawa.
Tumie location nikuje.
Haya haya.
Okay. Hello. Nimeiona, nafuata. Sawa. I'm coming. Hello. Niaje? Si hapo. Si hapo. Niaje? Niko salama.
Aje? Santi. So guys, naona ni kama ni hapa kulingana na location. So guys, naona kama ni hapa. Sijui kama mnaniona. Director, kama unanisikia inua mkono juu. Hello sir. Hello. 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 Kwani achukui simu?
Halo.
Hello.
Hey. Unafanya nini huku?
Mimi?
Senior Dave.
Yes.
Finally I've met you.
Habari yako?
Nzuri. I watch your YouTube.
Niko salama sana.
I watch YouTube.
Eh.
Unafanya nini?
Yes.
Unashoot leo unakamata nani?
Niko hapa.
Eh.
Nataka kupeana hii nduthi kwa watu wa Sairoko.
Wa?
Watu wa Sairoko.
Kwa nini?
Nataka nipate pesa. Kuna mabisto wangu wameshikwa pale nini.
Wapi?
Ndio nataka hata ni wewe unapigia simu hapa.
Ah.
Yes.
Oh, nasikia kaniambia Senior Dave yuko hapa.
Yes.
Kwani?
Thank you so much.
Uko na gari gani hii?
Niko na hiyo.
Ah.
Na hii nduthi.
So umeshika jamaa yako juu ya pesa?
Sasa ndio nataka niongee na wao.
Eh.
Wako prison, wako huko industrial area.
Eh.
Sasa kuna hii nduthi nilikuwa nimebaia jamaa fulani.
Eh.
Ndio nataka nipeane. Nipewe pesa. Kuna jamaa nimeambiwa na kuanga hapa ndiye nataka niongee naye.
Akupe pesa uende upeane huko. Na jamaa alishuka jioni nini?
Hao watu wa kupeana loan on item. Hello.
Mm.
Eh,
Si ni hapa kuna uzango wa second hand nimeona.
ni hapo.
Uko wapi?
Niko hapo.
Oh, sawa. Si ukam nakugoja.
Sawa. Kuja.
Yes. Yes.
Hmm?
Okay.
Mimi ni pastor nakuwa na church hapa.
Eh.
Eh, mimi naitwa Pastor Ben.
Oh, unakuwa na church. Okay, that's great.
But mimi watch vitu zako sana.
Okay.
I really follow you.
I appreciate so much.
Like the work you are doing.
Uh-huh.
Eh?
Uh-huh.
Nasaidia sana.
Thank you so much.
Saidia hizi ndoa watu wanafanya ukora ndani.
Ni wanafanya ukora. Hata wewe inafaa ukuje tukusanitize.
Nakuja sanitize church.
Ama nikuje kanisa ni sanitize. Tujue wale wanafanya maghaibu huko.
Eh?
Si ndio?
Ndaku sawa sawa.
Thank you so much.
Haya.
Yeah. Asante sana pastor. Okay. Huyu mtu ako wapi bana? Uko wapi?
Hello.
Uko wapi bwana?
Hapo mbele unaniona pahali? Uko hapo kwa barabara katikati.
Si ukuja hapa, niko hapa kwa hawa watu wanauza vitu za second. Niko hapa kwa watu wanauza vitu za second hand. Najua hata sikujui vizuri.
Sawa, acha nikuje.
Sawa.
Nikuje?
Come.
Sawa.
Anamjua huyu. Lakini afanye shooting. Sanitize ya wazee.
Ah, mimi sanitize mimi. Mimi sanitize. Senior Dave.
Hey, habari?
Huyu kijana.
Yes.